Kwaje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona hapa Kajala Masanja bwana ameweza kushambuliwa kweli kweli na wabongo baada ya kuona Harmonize analalamika sana, Harmonize analalamika sana kwamba Kajala apokee simu zake, Kajala ajibu SMS zake, Kajala ameenda kwake akagoma kufunguliwa geti, Kajala hataki chochote kutoka kwa Harmonize. DMs zote ambazo Harmonize anakuwa anazituma Kajala hazijibu. Zile jumbe zote ambazo Harmonize anakuwa anazisema kwenye akaunti yake Instagram, kwenye media, kwenye nini, Kajala anakuwa hasemi chochote. Kwa hiyo Harmonize ni kama vile anatwanga maji kwenye kinu, maanake hakuna chochote anachoambulia. Unaona? Sasa wambea bwana wamempost hapa Kajala, alafu nakuja na kusema kwamba sasa Kajala anashindwa nini kusema tu okay I'm back. Anashindwa nini kusema tu okay I'm back? Ya sawa kwamba Kim Kardashian take me back. Anasema bring me back. Anasema Kanye Harmonize hapa yao yao turutu. Yakaja akasema kwamba Kajala jamani akamatwa chapu viboko hadharani ili liwe fundisho kwa wengine, kwa sababu anamtesa sana Njomba Nchumali. Kwa sababu kwamba maana haiwezekani mtu kuweka mabango kwa muda wa miezi 6 alafu wewe upo kimya. Umeingia saa kwamba mtu mpaka hafungi jamani, kisa Kajala. Kajala upo kimya, why? Kwa sababu kwamba da umejua kunifurahisha sana, unatakiwa upewe kiwanja Kigamboni haraka kwa kauli ambayo umeweza kuisema. Kajala anatakiwa kamatwa chapu viboko hadharani. Kwa sababu kwamba kwenye mapenzi hakuna cha kupeana second chance. Ukitaka kuumia zaidi ya vyenye uliumizwa, mpe second chance mtu aliyekuumiza. Yakaja akasema kwamba tena apewa adhabu hata ya kucheza mapiano ya Harmonize. Kwa sababu kwamba kweli kabisa umedhamiria. Yawa mwingine akaja akasema kwamba mnasubiri arudi, muanze kufukua makaburi hadi ya washa taa. Hapana isee, hawezi kurudi. Hapa akaja akasema big point. Big point isee. Sasa kwamba yes, yeye sio mjinga. Yeye sio mjinga, hawezi kurudi kihivyo. Akaja akasema kwamba wakati tunakuwa mimi na Harmonize, Kajala anaigiza, tunamsikia katika maudaku na madhambi mengi sana. Leo hii tunataka kupindua dada yetu, yani tunamlilia atukubalie tumnyandue kwa mara nyingine tena. Uhuru umezidi kwenye nchi. Uhuru umezidi kwenye nchi. So hapa sasa kwamba wakati tunakuwa mimi na Harmonize, Kajala tulikuwa tunamsikia anaigiza, tunamsikia katika maudaku na madhambi mengi kweli. Alafu leo sisi tumekuwa tunataka kumpindua dada wa watu, dada yetu kabisa. Yaani tunamlilia ili atukubalie tumnyandue. Umeingia sasa kwamba Waislamu wamefunga, Wakristo wamefunga. Hawa watu wanaokula mchana ni kina nani? Akaja akasema Wasabato. Kwa sababu kwamba hapo anafurahi tu. Kwa sababu kwamba tusubirieni jamani season 3 na 4. Wacha movie iendelee vyenye imepangwa, nao tupo season 3. Kwa sababu kwamba mademu anajikuta wagumu, lakini privacy wanatamani kwamba private wanatamani kinoma aweze kurudi. Kwa sababu kwamba yuko busy anasikiliza Shido Wanobale. Kwa sababu kwamba ananimalizia utamu wa penzi la nje. Kwa sababu kwamba alimpea nini makonde wa watu jamani huyo mdada. Kwa sababu kwamba mnataka tu aseme muanze kwamba muanze kuibuka na ya zamani. Kwa sababu kwamba hawezi kuchanganya madawa. Huyo ni timu WCB kwa sasa. Kwa sababu kwamba mimi naona Harmonize angepeleka barua kwa ndugu wa Kajala kama kweli anampenda. Labda ishafanya hivyo lakini ajibiwi. Unajua yani mpaka Harmonize kuja kusema mbele kabisa ya viongozi wa serikali siku ile, siku ya tuzo kulikuwa na viongozi pale wa serikali, viongozi wa BASATA, akamwambia Kajala, take me back, I love you so much. Acha kabisa.
Sasa kwamba huwezi kukurupuka, hawezi kukurupuka, baadaye aje ajute tena. Mwacheni kwanza shoga yangu. Kwa kwamba Wasukuma tukiacha tumeacha. Kwa sababu kwamba haki tena mbaki na mabaki yote. Kwa sababu kwamba ungekuwa wewe ungeweza kusema okay, mtu anapiga picha na moshi kweli. Eti ungekuwa ungeweza kusema okay, mtu ambaye anapiga picha na mamoshi. Kwa sababu kwamba jamaa si aseme tu, ina maana hata zile tattoo hazioni. Kwa sababu kwamba mimi mwenyewe akisema hivi nitashangaa sana, akisema okay I'm back. Sasa kwamba da ko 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 anaogopa konde, ana TB na ndio maana anakoa kila muda. Kwa sababu kwamba ya analinga sana huyo mdada. Kwa sababu kwamba lazima, kwa sababu kwamba tatizo Kajala ni gumegume. Kwa sababu kwamba wanalingaga hivyo hivyo, lakini mwisho wa siku kwa sababu kwamba kuwa haimaanishi kila mmoja anakupenda. Kwamba kuwa alikuwa anamaanisha labda alikuwa anatakiwa andike hapa kuwa star haimaanishi kila mmoja atakupenda, au sio? Ya, kuna wengine ambao hawapendi mastar, kuna wengine ambao wanapenda mastar. So hapa anasema kwamba kuwa star haimaanishi kwamba kila mmoja atakupenda, okay? Hawa mwingine akaja akasema kwamba ni kosa kubwa sana kisheria kuvujisha video za utupu mitandaoni, ila cha ajabu Josephina kaposti video zangu jamani. Kwa sababu kwamba anaogopa kumwachisha mtoto wake ndoa kozi. Siku hizi Ray Baby habembelezi kabisa. Okay. Kwamba Rayvanny bwana sasa hivi habembelezi, kwa hiyo Kajala anaogopa asije akamwachisha mtoto wake ndoa. Kwa sababu kwamba mbona Wema kashamsamehe jamani, naye asamehe. Kwa sababu kwamba eti Kajala bwana afanye hivyo. Kwa sababu kwamba mwacheni mama yangu. Hapa kaja akasema, anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Lazima kwa sababu kwamba tatizo Kajala jamani, haoni wala sikii yale Harmonize anayoyazungumza. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.